Tetea maisha kwa siku zote. Tumeupata huo mua, tumeupata huo mua, nawe kipande njoo upate hicho. Tumekionja kipande kidogo, tumenufaika. Tunagombea mua mwingine huo, juisi ya mua tumelamba yote, tumeshaugawana mua huo, tutaka mwingine.
Hata ngoma tutapiga, hatutafiti tutafanya, tutaendelea kupiga ngoma, maana mwanzo wa ngoma ni lele, na mbiu ya mgambo ikilia, mpenzi msikilizaji, jua kuwa kuna jambo. Na leo mpenzi msikilizaji, tutatazama sajili ya bungeni au lugha ya wanabunge. Mpenzi mwanafunzi, kama unavyofahamu ni kuwa bunge ni asasi muhimu sana katika nchi, kwani ndipo mahala ambapo wajumbe waliochaguliwa na wananchi hukutana. Mpenzi mwanafunzi, ni katika bunge ambapo ndipo sheria hutungwa na utendakazi wa serikali kudhibitiwa. Mpenzi mwanafunzi, kama nilivyosema awali ni kuwa kuna sifa mbalimbali za sajili hii ama sifa mbalimbali za lugha hii ambayo hutumika pale bungeni. Jiunge nami leo nikikuelekeza katika sifa zote za lugha na za kimtindo za sajili ya bungeni. Kwanza kabisa, mpenzi mwanafunzi, utagundua kwamba sajili hii kama ilivyo sajili zingine huwa na msamiati au istilahi za bunge au maalum, au tuziite msamiati za teule au msamiati za kipekee. Msamiati za pekee kama tulivyosema awali katika sajili zingine ni kwamba ni msamiati unaohusiana na mazingira ya bunge kama vile spika, mswada, neno kama vile akidi, neno kama vile mesi, kikao na kadhalika. Sifa ya pili katika sajili hii ya bungeni ni kwamba ni lugha ya kushawishi au lugha ya mnato au tuseme lugha ya mguso. Hii ni lugha ambayo hunuiwa kushawishi wabunge kupigia kura mswada fulani. Hivyo wanapojadiliana kuhusu mswada fulani bungeni, itabidi labda mbunge upande upinzani atumie lugha ya kushawishi awashawishi wenzake upande wanaounga mkono ili waweze kukataa mswada fulani au kupinga mswada fulani. Sifa ya tatu ni kwamba katika hii sajili ya bunge ni kwamba ni lugha yenye kuwasawiri wabunge kama watumishi wa raia. Kama kawaida, kwa vile wabunge huchaguliwa na raia, mara kadha utapata kuwa watataka kujitambulisha kwamba wao ni wanyonge, kwamba wanafanyia raia waliowachagua kazi. Hivyo kila wakati utasikia akisema kuwa watu wangu wamenituma hapa, watu wangu wamesema kuwa, watu wangu wanakataa ama wanapinga mswada huu na kadhalika. Sifa ya nne ni kwamba katika sajili ya bunge, wabunge hutumia lugha ambayo ni ya kuchanganya na kuhamisha ndimi, au tuseme kuchanganya na kugeuza msimbo. Kwa mfano, utampata mbunge akisema kwamba nampongeza waziri wa finance kwa kupiga marufuku matumizi ya plastic bags. Pale basi atakuwa amechanganya ndimi. Sifa ya tano ni kwamba ni lugha yenye kukashifu, lugha yenye ukejeli au kuwapiga vijembe wapinzani. Kwa mfano, kuna maneno kama vile mimi si kama wale waliowalaghai miaka 5 iliyopita, hivyo basi nitajitolea leo hii kuunga mkono mswada huu. Mambo kama haya utakutana nayo bungeni, ama utakupata kwamba wabunge hupenda kutumia lugha hii sana wakiwa bungeni. Sifa ya sita ni kwamba ni lugha ambayo hurejelea katiba au vifungu vya katiba. Hivyo spika wa bunge hutawaliwa na sheria za bunge ambazo hupatikana pia katika katiba za nchi. Wabunge vile vile wanaposimama kutoa kauli yao, wanapopinga hoja au wanapotetea hoja fulani, mara kadha utawapata kwamba wanarejelea katiba ya nchi. Hivyo si ajabu kwamba kitabu hiki cha katiba ama kilichobeba sheria za nchi utazipata katika bunge mbalimbali, na mara nyingi wabunge wanapoenda kujadili hoja yoyote au mswada wote ule utawapata wakiwa wameubeba mkononi. Saba ni kwamba hutumia lugha rasmi na lugha ya taifa. Mara nyingi lugha ya bungeni huwa aidha hutumia lugha rasmi au hutumia lugha ya taifa. Mpenzi mwanafunzi, nchini Kenya kwa muda mrefu tumekuwa na Kiingereza kama lugha rasmi na Kiswahili kama lugha ya taifa. Hata hivyo, siku hizi bungeni kukakubalika hata Kiswahili kitumike kama lugha rasmi na pia lugha ya taifa. Hivyo utakuta kwamba wabunge watatumia aidha Kiswahili au Kiingereza ikiwa na sheria nchini Kenya, kwa vile hizo ndizo lugha ambazo zimekubalika kama lugha rasmi na lugha ya taifa. Hivyo watatumia lugha za kikabila pale. Vile vile utagundua kuwa katika sajili hii matumizi ya maswali balagha. Maswali haya hunuiwa mwanafunzi kuvuta makini na ukubalifu wa hadhira. Kwa mfano, utagundua mambo kama vile mliona jinsi vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyotutia lindini? Swali hili kwa kawaida litahitaji jibu ama hatatarajia jibu kutoka mbunge mwenzake, bali analitumia hasa kuvuta makini na ukubalifu wa hadhira fulani. Katika sajili hii ya bunge pia utagundua kuwa kuna sifa 9 ambapo tunasema kuwa lugha ya kunyenyekea au ya kuomba au ya heshima au ya adabu au tuseme lugha ya upole, kwamba wabunge watatumia maneno kama vile mheshimiwa, bwana spika, waziri mtukufu, rais na kadhalika wanaporejelea wenzao. Hivyo lugha hii huwa ni lugha yenye heshima. Sifa ya 10 katika sajili ya lugha ya bunge ni kwamba kuna matumizi ya ucheshi kiasi cha haja, au tuseme kwamba ni lugha changamfu au lugha ya kuchekesha. Kwamba lugha hii ya bunge hutumia ucheshi mwingi ili kuwavutia makini au kuwavutia wasikilizaji. Hivyo si ajabu kapata wabunge wakichekeshana pale bungeni, wakitoa kauli ambazo zitawavutia watu au wapende kusikilizwa, hasa wanapokejeli wenzao, watatumia lugha ya ucheshi pale. Sifa ya 11 ni kwamba ni matumizi ya takriri au radidi au urudiaji, kwamba takriri hutumiwa kusisitiza ujumbe. Ni kawaida kutaja neno bwana spika zaidi ya mara moja katika sentensi. Sifa ya 12 ni kwamba ni lugha yenye utaratibu fulani au formula maalum, kwamba lugha hii hutumia mtindo maalum wa kuanzisha na kuendeleza na kutamatisha mazungumzo yao. 13 ni kwamba ni lugha sanifu au inayozingatia kanuni za kisarufi, kwamba lugha hii huzingatia kanuni za sarufi ili ujumbe usipotoshe. 14 ni kwamba kuna matumizi ya kauli au sentensi fupi na ndefu. Kwa mfano, utapata sentensi kama vile Bwana Spika, napinga hoja hii iliyotolewa na mbunge wa Mlandege Mheshimiwa Profesa Abdul Mwanyundo kuwa askari polisi wasivae sare kwa sababu hatua kama hii. Tazama, hiyo ni sentensi ndefu. 15 ni kwamba ni lugha yenye maswali na majibu au ya kudadisi, hivyo si ajabu kupata wabunge pale wakiulizana maswali kila mara. Sifa ya 16 ni kuwa kuna matumizi ya utohozi. Wabunge hutohoa au huswahilisha maneno mbalimbali kama vile spika, badala ya neno spika, bajeti na kadhalika. Sifa ya 17 ni kwamba katika sajili hii kuna matumizi ya viziada lugha au tuseme lugha ya ishara, ambao wajumbe huinama kwa heshima ya spika wanapoingia na kutoka. Aidha, ishara nyingine hutumiwa kusisitiza, kupuuza na kupinga kauli mbalimbali. Sifa ya 18 ni kwamba ni lugha nyepesi au lugha inaeleweka kwa urahisi, kwamba wabunge hutumia lugha rahisi kueleweka ili ujumbe ueleweke na wote katika nchi husika. Hivyo hata wakiwa wakili itabidi warahisishe matumizi yao ya lugha, watumie lugha nathari ambao watu wote wanaweza wakaielewa kwa vile wanajua wanasikilizwa nchini kote. Sifa ya 19 ni kwamba katika sajili hii ya bunge tutagundua kwamba wabunge wanatumia lugha yenye tarakimu, hasa katika kurejelea idadi ya kura wanazopiga. Watahesabu kura, watahesabu aidha kwa kuinua mkono au watumie vifaa vyao vya kielektroniki wanapopigia kura mswada fulani. Hivyo idadi ya wabunge wanaounga mswada fulani mkono utahesabiwa au wanaopinga pia utahesabiwa. Sifa ya 20 ni kwamba kuna hali ya kukatizana usemi au tuseme hali ya kukatizana kalima, kwamba hali hii hutokea ambapo mjumbe mmoja ukiuka kanuni za bunge au kutoa kauli isiyoafikiwa na wenzake. Mpenzi mwanafunzi, tumefika mwisho.